Wapendwa ndugu zangu, taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika siku hii ya Desemba 27 mwaka 2023, ambapo leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili. Injili yetu inatoka katika Injili ya Yohana ile sura ya 20 mstari wa 2 hadi wa 8. Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene alikwenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tukiongozwa na Injili yetu, tunaona upendo unavyoweza kulipa. Tunasikia habari za Maria Magdalene anayekuwa shahidi wa kwanza wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua upendo wa Yesu kwa mama huyu umemfanya mama huyu ajenge urafiki wake, ajenge udugu na Kristo. Na hata Kristo anapokufa na kuzikwa kaburini, mama huyu anatamani daima kuwa karibu na rafiki yake. Msukumo huo wa upendo uliotokana na Kristo kumpenda wa kwanza mama huyu unamfanya Mama Maria Magdalena awe wa kwanza kwenda kaburini na kutafuta alipolala Bwana wake. Na kwa bahati njema anakuta kaburi liwazi na mwili haumo ndani. Ndipo anapokuwa shahidi wa kwanza wa ufufuko. Anachukua hatua ya kuwafuata mitume na kuwaeleza habari njema kwamba hayumo kaburini na wala hatujui mwili wake walikouweka. Wanafunzi wa Yesu, Simoni na Yohane, wakisukumwa na mapendo, lakini bila shaka wakiwa na kiu ya kujua kama linalosemwa ni kweli, wanakimbia na kwenda kaburini. Yohana kwa sababu ya umri wake na ujana wake anakuwa wa kwanza, lakini anakosa uzoefu na ujasiri wa kuingia moja kwa moja kaburini. Petro anakuja na anaingia moja kwa moja kaburini na anaona kwamba kilichonenwa na Maria Magdalena ni cha kweli. Na ndipo Yohane, mwanafunzi aliyependwa na Yesu, kama tunapopata ushuhuda wa Injili ya Yohana ile sura 21 mstari wa 7, kwamba ni mwanafunzi aliyependwa na Yesu, anaingia, anaona na kuamini. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, sisi Yesu ametuonyesha upendo wa pekee katika kipindi hiki cha Noeli, na tukiwa ndani ya oktava ya Noeli, huyu Yesu aliyeacha yote akaamua kutwaa hali ya kibinadamu, kuuvaa ubinadamu wetu na kuja duniani, amezaliwa kati yetu, yaani Mungu pamoja nasi. Kinachomsukuma aweze kuzaliwa na kutoa ubinadamu wetu ni upendo alionao kwetu. Je, sisi upendo huo ambao Kristo anauonyesha kwetu unatufanya tumpende Kristo kwa kiasi gani? Je, unatufanya tumpende Kristo kama Maria Magdalena alivyompenda Kristo, kwa sababu alionja upendo na msamaha wa kimungu? Je, unatufanya na sisi tumpende Kristo kama Yohane mtume mwinjili tunayemsherehekea leo alivyompenda Kristo upeo? Sisi sote ni mashuhuda kupitia Injili takatifu, ile sura ya Injili ya Yohana ya 19 mstari wa 26 27. Tunaona namna ambavyo Yohana anabaki hata pale msalabani, wakati wengine wengi wamekimbia, karibu mitume wote hawapo, lakini Yohane na Mama Maria wapo chini ya msalaba. Upendo unahitaji kutoa sadaka, na ndio maana Yesu anafarijika anapomwona rafiki yake mwanafunzi aliyempenda, na hasiti kumwambia, "Mwana, tazama mama yako." Na tunaambiwa Yohane alimchukua tangu saa ile Mama Maria na akaishi naye. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, daima tunapopokea upendo kutoka kwa wazazi, ndugu, jamaa na rafiki, tunadaiwa na sisi kurudisha upendo huo kwao, kwani mpende anayekupenda, kwa sababu upendo hulipwa kwa upendo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumuombe Mtakatifu Yohane mtume mwinjili atuombee kwa Kristo, ili na sisi tutumie karama mbalimbali tulizo nazo kumtangaza Kristo kwa mataifa, kama yeye alivyotumia karama yake ya uandishi akaandika, akawajuza ulimwengu wote juu ya habari na ufunuo wa mambo ya mbinguni. Nasi tuna wajibu huo huo wa kufanya vivyo hivyo kupitia maombezi ya Mtakatifu Yohane mtume, ili na sisi kupitia karama na vipaji tulivyo navyo tuweze kumhubiri Kristo kwa mataifa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mimi Padre Manley Mwinuka kutoka parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Nyankumbu, Jimbo Katoliki la Geita. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.